Kutoka miaka ambayo haijulikani kabisa, kwa sababu mara mwisho siku ingia ilikuwa 98 makundi na hatukushinda hata mchezo mmoja. Kwa hiyo hii Yanga ni nzuri, ndio maana tumeweza kushinda mchezo, sio kama Yanga zilizopita ambazo hazikushinda kwenye hatua ya makundi. Sisi tumefurahi kuona tumevunja rekodi ambayo ilikuwa ngumu na mbaya upande wetu.
Sawa tu, Gamondi, namna ambavyo amekuwa amepanga kikosi chake na hadi umeweza kupata ushindi, nadhani ushindi ambao mmepata mlistahili kupata hizo goli tatu, au ilikuwa zaidi pia?
Goli ilikuwa zaidi, sema pressure. Pressure yetu sisi ndio ilikuwa juu sana. Unajua sio kitu cha kidogo kuona timu iliingia 98 98 hiyo hiyo hatukushinda hata mchezo mmoja.
Okay.
Alafu ukiangalia tulivyoanza safari hii kwenye makundi, tushacheza michezo miwili ambayo mitatu of course hatujashinda hata mchezo mmoja. Alafu huu ni mchezo wa nne. Ilikuwa ni pressure sana, ilikuwa ni pressure kubwa. Wachezaji wote walikuwa wanataka, kila mtu anataka kufunga kwa sababu yeye ndo ahusike kwenye kuipeleka timu kwenye ushindi wa kwanza kutoka miaka isiyojulikana. Kwa hiyo tumefurahi sasa hivi tumekaa sawa sasa. Wachezaji wako vizuri, yeyote atakayetokea mbele sisi tutapambana naye kwa sababu timu tunayo. Yaani ukiangalia kwenye kundi letu sisi ndo timu ambayo inacheza mpira vizuri na ndo timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Shida ilikuwa kuzitumia, na sasa hivi wachezaji wameanza kutumia nafasi. Akili zao zimetulia, tumeshapata ushindi wa kwanza, tumetoka mkiani, tuko nafasi ya pili kwenye kundi.
Kifootball kabisa, jana wamecheza mchezo ndugu zenu, kwa maana wamepata ushindi magoli mawili na nyinyi magoli matatu. Kifootball tuzungumze hapo, unaona mmekuwa bora zaidi kushinda zenu?
Al Ahly hawa nani si Wydad wamekuwa ni timu mbovu sasa hivi, ukisema ule ukweli. Kwenye kundi la Simba lile ukiangalia hakuna timu ambayo kwenye lile kundi haijafunga
Wydad.
Wydad. Ni timu gani ambayo kwenye lile kundi haijafunga Wydad? Ukiona timu zote zimewafunga, na kwenye lile kundi Wydad hajaifunga hata timu moja zaidi ya Simba. Kwa hiyo Simba hajashinda kwa Wydad. Simba amelipa kisasi kwa sababu walifungwa, alafu na wenyewe wamekuja wameshinda. Si unanielewa hapo? Hatuwezi kusema kwamba wameshinda kwa sababu ya uwezo wao, wameshinda kwa sababu ya ubovu wa si wao nani yao Wydad. Wydad ni wabovu kwa sababu hawana kocha. Uongozi wao kila siku wanagombana, wanatimuana kila siku, kila mmoja anamuona mchawi. Yani wachezaji wenyewe kwa wachezaji wanamuona kila mchezaji mchawi. Yani yule golikipa anamwangalia Jabulani kama mchawi. Wale viungo wanatazamana kama huyu mchawi huyu mchawi, kwa hawaaminiani. Simba amepita na upepo wa mbaya wa Wydad, ameweza kushinda game. Lakini niwaambie tu kwenye lile kundi hakuna timu ambayo haijamfunga Wydad. Timu zote, Jwaneng Galaxy amemchapa Wydad tena nyumbani kwake.
Lakini benchi kama imebadilika.
Ukiangalia wale ASEC Mimosas wamemfunga Wydad na yeye Simba ameokota tena wamefungana. Sasa hauwezi kutamba unatembea kifua mbele kwenye kundi dhaifu kama lile. Yanga tungekuwa kwenye ile kundi tungeshinda mechi zote, home and away zote.
Zote kabisa.
Yeah.
Sawa, yupi alikuwa bora sana kwenye mechi ya leo?
Mchezaji Pacome alikuwa vizuri sana, japokuwa wachezaji wengi hata Aziz Ki akitoka Pacome unaweza kusema Aziz Ki, Diarra ni watu ambao wamecheza vizuri.
Pacome.
Mimi nashindwaga nimsifie nani kwenye timu ya Yanga akisema ule ukweli, kwa sababu kila ukimtaja mchezaji kuna mwingine unaona umemwonea. Hapa nikisema Diarra nitakuwa nimemwonea pengine Mwamnyeto. Nikisema Mwamnyeto nitakuwa nimemwonea Aziz Ki. Nikisema Pacome nitakuwa nimemwonea pengine hata Shwaboy alioingia kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi niseme tu timu yetu ni nzuri, wachezaji wote wamepambana, wamejituma. Max Nzengeli anacheza mchezo mgumu sana ambao watu wengi hawawezi kumuelewa, lakini anacheza mchezo mgumu sana Max kwa sababu anafuata mpira chini na anatembea nao umbali mrefu, anawapelekea washambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa na anastahili kuwa mchezaji bora kwenye mechi ya leo. Amefanya kazi kubwa sana. Mimi nilikuwa namwangalia, ametembea umbali mrefu sana kutoka nyuma kwenda katikati mpaka mbele.
Bwana, shukrani sana.
Hapo hapo.